Asili ya kanisa nimesema ni maombi, lakini asili pia ya kanisa ni kutoa. Mungu akamtoa mwanaye wa pekee Yesu,
Mm.
mfalme, Mungu mkuu mno, akamtoa kwa ajili yangu, kwa ajili yako, na yeye akakutoa ulimwenguni, akakuita nyumbani mwake, akakuosha kwa damu yake.
Mm.
Kanisa, umeitwa kutoa. Toa muda wako kwa ajili ya Bwana.
Mm.
Haleluya.
Yes.
Wachungaji unaowaona hapa wametoka majumbani tangia Ijumaa, au kanisani hapa tangu Ijumaa. Wametoa maisha yao, wametoa muda wao.
Mm. Yes.
Unasikia Praise Power Radio haipoi. Watu wanapeana zamu, wanakesha, hawalipwi,
Yes.
wanakesha, wanaita watu kwa Yesu, wanaombea wagonjwa, watu wanafunguliwa. Alafu unaambiwa toa sadaka kwa ajili ya Praise Power.
Mm.
Ni kama huoni.
Ndio mama.
Mungu atusamehe sana.
Yes.
Mimi nakaa kwenye redio kule, najua kuna wakati unakemea mpaka koo inakauka, unahitaji maji ya kunywa.
Yes.
Hawa wanaishi katika roho, wanatembea katika mwili.
Ndio mama.
Wanahitaji soda, wanahitaji maji, wanahitaji juice za matunda mazuri, fresh juice wanahitaji.
Mm.
Hatupo tu kiroho, tunaishi pia kimwili.
Ndio. Yes.
Wako wapi watu wa kanisa watakaotunza watumishi wa kanisa hili?
Jesus.
Watumishi wanakosa nauli. Wana nauli.
Mm.
Simu waulize, kwenda simu yako kwa simu waulize. Mimi kama nina 200 nampa moja 100 na mimi nabaki na 100.
Yes.
Hajaonekana kanisani. Huyu mchungaji mvivu, ulimpa nauli? Hana nauli.
Ndio mama.
Niombe, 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 niombe. Wewe, mbona huna roho ya Mungu wewe?
Yes.
Mtu yuko hapa tangia Ijumaa mpaka saa 7 jana kuliwa mpaka 7 usiku. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe uko kwenye tamthilia yako pale nyumbani kwako saa 7 si umelala. Una chat, una tweet. Kanisa, rejea kwa Bwana.
Yes. Saidie Bwana.
Wainjilisti mnaona hawa wana muda mwingi wapo kanisani.
Ndio mama.
Kanisa limenuna.
Yes.
Unaowaona wanaokaa kanisani muda mwingi wanahudumu hapa, wanahitaji washike mkono kwa namna moja au nyingine.
Amina glory. Yes.
Haleluya.
Amina mama.
Anavaa suti ile ile, ana nyingine. Wewe una duka la nguo wewe, si uchukue suti moja umletee hapa.